E bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii hapa ni Star News Update ya Mandai Online TV ambapo tunakuletea stori za mastaa kutoka sehemu tofauti tofauti ulimwenguni. Tunapiga stori nao, lakini pia tunafahamu mengi kutoka kwao. Na leo tuko na mkali wa mziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye kwa sasa anatamba na albamu yake ya Made for Us. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amejitapa na kusema kwamba hata akifa leo yeye atakuwa ndiye msanii namba moja Bongo. You know what I'm talking about? Msanii huyo wa Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Rajabu Abdul Khan almaarufu kama Harmonize amejivunia mafanikio ya albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la Made for Us. Albamu hiyo ya tatu ya bosi huyo wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide yenye nyimbo 14 imefanikiwa kupata stream zaidi ya milioni 3 kwenye mtandao wa Boomplay katika kipindi cha wiki 2 pekee. Harmonize au Konde Boy amesherekea mafanikio hayo makubwa na kubainisha kuwa yamemfanya apate hisia za ushindi na akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, "Hata nikifa leo najua ninavyohisi kuwa nambari moja kwenye mchezo," anasema Harmonize. Mwamba huyo amejipiga kifua kuwa hakuhitaji promotion ya vyombo vya habari, matangazo mengine yeyote, wala hakuna chawa yeyote aliyefanikisha ushindi huo. Ni Mungu pekee na watu wazuri waliofanikisha, alisema Konde Boy au Jeshi. Star huyo mkubwa nchini Tanzania anatamba na albamu yake hiyo ambayo imetengenezwa hapa kwetu Tanzania na pia kwa sasa inaongoza kwenye Audiomack. Harmonize aliachia albamu yake ya Made for Us mwishoni mwa mwezi Oktoba ikiwa ni albamu yake ya tatu hadi sasa. Ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu hiyo ya Made for Us ni pamoja na Mwenyewe, My Way, Leave Me Alone, Wote Nitaubeba, Utanikumbuka, I Miss You, Die The Way You Are, Miss Bantu, Best Friend, Deka Too Much na Ameloa, Ameloa, Amenyeshewa na Mvua. Harmonize ametoa shukrani zake za dhati kwa mchumba wake Kajala Masanja kwa kumsaidia katika utayarishaji wa albamu hiyo. Lakini pia aliandika hivi na nukuu, "Umefanya akili yangu iwe na utulivu, naweza kutunga mistari inayostahili. Ulifanya kazi kubwa zaidi kuboresha albamu hii. Asante na kupenda mke wangu na bosi wangu," Harmonize alimwandikia Kajala. Konde Boy anawasanua kwamba albamu hiyo huenda ikawa ndiyo yake ya mwisho kufanya kwa lugha ya Kiswahili. Ai, hii ni Mandai Online TV na mimi ni Mr. Kibaoni. Nimekusanua kuhusiana na stori hiyo, kuhusiana na mkali huyo wa Bongo Flava Harmonize kwenye Star News Update leo. Kesho nitakuwa na nani? Stay tuned.